Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Asante sana kwa support ambayo mnazidi kunipea. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki. Ndani ya UDA, chama cha UDA chake Rais William Ruto, Rift Valley imelipuka. Vijana wa William Ruto wanalimana kulimana, wanapigana kupigana hadharani. Vita vya hivi punde kulipuka ndani ya UDA, mtazamaji wangu, ni kati ya mbunge wa Keiyo South ambayo inapatikana eneo bunge la ya Keiyo South, kaunti ya Elgeyo Marakwet, mahala ambapo Kipchumba Murkomen, waziri wa usalama wa ndani, sasa amefukuzwa, anapigiwa kelele kutoka nyumbani kwake. You know, Elgeyo Marakwet, mtazamaji wangu, ni nyumbani kwake Kipchumba Murkomen, na huko ndiko Kipchumba Murkomen aliweza kupata kura ambazo zilimfanya kawa seneta. Kutoka hapo akajiuzulu William Ruto aliposhinda ama alipoapishwa kama rais, akachaguliwa kuwa waziri. Sasa vita vya hivi punde, mtazamaji wangu, wabunge wa Elgeyo Marakwet wanamfukuza Kipchumba Murkomen, na ninakuambia hivi mtazamaji wangu, vile vita ambavyo vinakuja ndani ya chama cha UDA utashangaa. Kindly ninakuomba kwanza msikilize huyu mbunge wa Keiyo South mwenye anaitwa aka Sonko akimzomea vikali Kipchumba Murkomen, alafu ninarudi ni kuchoree taswira kamili ni kwa nini vita hivi vimeweza kulipuka. Sio huyu mbunge peke yake ndiye ameweza kumzomea, kuna viongozi wengi.
Nisitoboe. Mnapangwa?
Ndio.
Kapchorwa mnapangwa?
Ndio.
Ati Kibira MP ya Murkomen. Wewe Murkomen, kama unataka maneno ya kingpin, enda ng'ang'ana na watu wengine wanataka kingpin. Sonko hataki kuwa kingpin, wachana na Keiyo South.
Umefanya vizuri mtazamaji wangu kuweza kutazama hiyo kanda. Ninakuomba kwa moyo mkunjufu like video tafadhali, alafu bonyeza kengele. Ukifanya hivyo, yani like video, subscribe. Ukifanya hivyo utakuwa umeweza kunisaidia ili tuweze kujenga hichi kituo tusonge mbele. Sasa mtazamaji wangu, maybe hauelewi kile ambacho kinaendelea hapa. Hizi ni siasa za urithi wa siasa za Rift Valley, Rift Valley, Rift Valley succession politics. Sasa wabunge na viongozi wengine kutoka Rift Valley, mtazamaji wangu, wanamtuhumu huyu mbunge ama huyu waziri kuniradhi, Kipchumba Murkomen kwa kumwambia kwamba amesahau majukumu yake yeye kama waziri wa usalama wa ndani. Ameelekeza afisi yake ya Wizara ya Usalama wa Ndani kwenye siasa za urithi. I saw even huyu the Nandi senator mwenye anaitwa Samson Cherargei akizungumza ndani ya bunge akisema kwamba Kipchumba Murkomen amesahau majukumu yake kama waziri wa taifa letu la Kenya. Badala yake ameamua kuelekeza afisi ile na kuifanya iwe ya siasa za Rift Valley, the 2032 succession politics.
Minister of Interior, sorry, Minister of Interior is busy doing kingpin politics. He is moving around Kalenjin counties, Madam Speaker, and therefore he will never have time to come to Isiolo. Madam Speaker, he has been attacking the senator of Uasin Gishu, the senator of Kericho, Madam Speaker, therefore, I don't think you will have time to come to Isiolo. Senator Dulo, we leave you with God and the Holy Spirit, Madam Speaker, because some of us know what he wants to achieve. While we are assisting the president to fix many issues, he is fixing the issues of kingship politics and 2032 succession politics. Madam Speaker, with those many remarks, I beg to yield the mic back.
According to them, they feel that William Ruto is going to lead Kenya for the 10 good years. Little did they know that Wakenya wamechanuka. Hayo mambo ya kusema kwamba 10 good years na haya mambo yenye wameteseka haiwezekani. Haiwezekani bana. Haiwezekani.
Second term labda urudie Sugoi Secondary. Second term labda high school. Vile umetuonesha mzae jo. Umetupanga jo. Yaani tunapara, ona vile nimeparara na nilijipaka lotion asubuhi. Siku hizi hata wanaweka detergent kwa lotion. Yaani economy imeharibika. Siku hizi manze jo, yaani unajipaka mafuta na bado unaparara. Nimeparara manze jo, cheki tu.
Lakini sasa hawa viongozi wanapigania kitu ambacho kinaitwa succession politics. They feel that Kipchumba Murkomen anatumia pesa ambazo zimekuwa allocated kuelekea kwa ofisi yake ya usalama wa ndani, anafanyia siasa za urithi. You know, let me tell you, unajua mimi ni mtangazaji wako, mimi ninafuatilia siasa Kenya nzima. Ndani ya Rift Valley, they want to be, there are some of the leaders, they want to be kingpins. Like Kipchumba Murkomen, like Aaron Cheruiyot, former Bomet Governor Isaac Ruto, huyu senator wa county ya Uasin Gishu Mandago, yule mwizi wa Finland, pamoja na wengine. Hawa viongozi, mtazamaji wangu, wanapigania sana the succession politics. Kila mmoja anataka kuja kuongoza jamii ya Kipsigis and the Nandi. You know, mwenye alikuwa ameonekana atakuja kuchukua hiyo nafasi ni yule mwenye aliweza kuaga dunia, the former member of parliament of Emurua Dikirr, mwenye aliweza kuaga dunia, Johana Ng'eno. Yule naye alikuwa amechukua nafasi ya kuwa kingpin. Lakini sasa baada ya yeye kuaga dunia kupitia kwa ajali ya ndege, mtazamaji wangu, viongozi hao wamepata nafasi sasa, kila mmoja anapiga na kupasha misuli kuonyesha kwamba na wao watajitosa ili kuweza kung'ang'ania cheo hicho cha kuwa msemaji wa Rift Valley. Lakini sasa kitu ambacho kimeweza kunishangaza, unaona vijana hawa wa William Ruto wameanza kupigana kutoka Rift Valley, wanakimbizana wenyewe. Kipchumba Murkomen badala ya kufanya kazi yake kama waziri, amesahau majukumu yake. Kazi ambazo anafanya ni mbili, nazo tunapaswa kukubaliana. Kazi ambazo Kipchumba Murkomen anafanya ni mbili. Number one, siasa za kuwa kingpin wa Rift Valley, wenyewe wametuambia. Number two, kuelekeza matusi kwa Rigathi Gachagua, akimuita mjinga, akimuita mkabila na mambo mengine. Hiyo ndio kazi peke yake ambayo Kipchumba Murkomen anafanya. Lakini mambo mengine kama vile kumaliza goons, hataki hilo. Lakini siasa za succession politics hizo wanaweza. Number two, hawa wabunge na viongozi wa Rift Valley, mtazamaji wangu, the reason as to why wanapiga kelele, hawa wale ambao wanang'ang'ania kuwa kingpin wa Rift Valley, they have started sponsoring their own candidates towards The 2027 general election. Sasa ili uwe kingpin, mtazamaji wangu, wa eneo fulani, lazima uwe na wabunge ambao wanakusikiliza. Sasa Kipchumba Murkomen, he is sponsoring a candidate to vie for the Keiyo South parliamentary seat. Also, Kipchumba Murkomen is sponsoring a candidate to vie for the Nandi senatorial seat. Sasa itakuwa yani nani ndio nani pale, ndio watakuwa wanaonjea maji kuona ni nani ambaye ameshinda. Murkomen atakuwa na wagombea wake. Haya, tukuje mtu mwingine mwenye anaitwa Aaron Cheruiyot atakuwa na wagombea wake, halafu na mwingine mwenye anaitwa Mandago atakuwa na wagombea wake, ili waweze kuona ni nani ambaye atakuwa ametikiza ground. Iwapo Murkomen wagombea wake, mtazamaji wangu, watashinda, watakuwa wanampigia kampeni upande wa Rift Valley ili awe kingpin. Mambo ni makali upande wa Rift Valley. Anyway, asante sana mtazamaji wangu kwa support ambayo mumenipea. Mwenyezi Mungu awabariki.